Blanketi ya hofu juu ya vita ya tatu ya dunia imeanza kuugubika ulimwengu taratibu, hasa katika kipindi hiki cha baridi kali juu ya mzozo wa moja kwa moja kati ya Marekani na Irani kufuatia kifo cha Jenerali Qasem Soleimani aliyeuawa mnamo Januari 3 mwaka huu katika shambulizi la anga kwa kutumia ndege zisizo na rubani maarufu kama drone huko Baghdad, Iraq. Wakati Marekani ikimtaja Jenerali Qasem Soleimani kama kinara wa mauaji ya kikatili hususani katika eneo la Mashariki ya Kati, Irani inamtambua kama shujaa na ngome imara sana, hasa kwenye intelijensia na mipango mkakati ya kivita, akiwa kiongozi wa kikosi maalum cha Quds ambacho harakati zake ni nje ya mipaka ya Iran. Iran haikuficha kuchukizwa na kitendo hicho kilichofanywa na Wamarekani, na hii inadhihirishwa na tamko lao la kulipiza kisasi. Mataifa hayo yamejikuta yakiingia kwenye vita ya maneno hadi kufikia hatua ya Iran kupandisha bendera nyekundu, ikiashiria kuwa taifa hilo la Mashariki ya Kati lipo tayari kuingia vitani dhidi ya Marekani. Unajua, Marekani inaamini Iran haiwezi kuwatisha kwa chochote au kwa lolote kwa kuwa wao ni taifa kubwa na lenye nguvu sana, hasa kijeshi na kiuchumi, huku ikiwa imejizatiti kwa vifaa vingi vya kijeshi na vya kisasa. Ni kifo hiki cha Soleimani kilichosababisha Iran kushusha makombora yake kwenye kambi mbili za kijeshi nchini Iraq kwa kuchukizwa na mauaji ya Jenerali Qasem Soleimani. Makombora yalilenga kambi mbili za Al-Asad na Erbil. Pamoja na makombora hayo kuelekezwa katika kambi za Marekani, bado Pentagon haijachukua hatua kwa maelezo kuwa inafanya tathmini ya kilichotokea, ikiwemo uharibifu na madhara kwa binadamu. Jambo linaloongeza wasiwasi juu ya matukio haya ni hatua ya Rais Donald Trump kuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter akisema kuwa kila kitu kiko sawa. Makombora yaliyorushwa na Iran kwenye kambi mbili za kijeshi huko Iraq, tathmini ya maafa ya uharibifu wa madhara kwa binadamu inaendelea, hivyo kila kitu kiko vizuri. Tuna jeshi imara na vifaa vyenye nguvu kuliko sehemu yoyote duniani. Nitatoa tamko kesho asubuhi. Kauli ya Trump inazidi kuleta wasiwasi wa kuzuka vita kali baina ya mataifa hayo mawili, na madhara yake ni kugawanyika kwa mataifa yanayounga mkono ama Iran au Marekani. Ikumbukwe kwenye vita ya pili ya dunia kulikuwa na kambi mbili iliyoundwa kwa falsafa ya rafiki wa rafiki yangu ni rafiki yangu pia, lakini adui wa rafiki yangu ni adui yangu. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Javad Zarif alitetea uamuzi wa Iran kushambulia kambi hizo, huku akitaja kitendo hicho kama sehemu ya kujilinda na wala si vinginevyo. Akiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, aliandika maneno yaliyosema, Teherani imefikia uamuzi huo kwa lengo la kujilinda, na kuongeza kuwa hatufanyi hivyo kuchochea vita, lakini tunajilinda na uchochezi wowote unaoweza kujitokeza. Ili kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi kuhusiana na mgogoro huu wa Iran pamoja na Marekani, na hii ni baada ya kutokea kwa kifo cha aliyekuwa jenerali wa Iran aliyeuawa na Marekani, Daily News Digital itakuletea kila kinachoendelea kwa uchambuzi na taarifa za papo kwa hapo ambazo zinaendelea kutokea juu ya mgogoro huu. Naitwa Tagato James Tagato, endelea kufuatilia Daily News Digital ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa nyingine nyingi ambazo tunakuwekea papo kwa hapo.